Maisha yako, kama unataka kumwona Mungu na una kiu ya kwenda mbinguni, kuna vitu kwenye maisha yako lazima leo uanze kujifunza kuvizuia, lakini vingine kuviiga kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani tunakuwa tunatamani tuone mkono wa Bwana ukifanya kazi kwenye maisha yetu. Tunakuwa tunatamani tumuone Mungu akifanya kazi, kama ni ugonjwa uondoke, kama ni mateso yaondoke, kama ni matatizo yaondoke. Nataka nikwambie, Mungu hawezi akakuhukumu kwa kitu kilichotokea kabla ya kumjua. Ila Mungu anaweza kuhukumu kwa kitu ambacho umekifanya huku unajua na usiombe rehema. Lakini pia Mungu hataki kwamba uombe rehema alafu lile lile tatizo ulirudie kila wakati unajua kwamba nitaomba rehema. Hicho kitu Mungu hapendi. Kwa nataka nikuulize, kwa sasa ukijichunguza maisha yako, kwa nini hayafanikiwi? Ni mambo gani ambayo yapo kwenye maisha yako yanakuzuia? Ni tabia gani ambazo si za kimungu ila umezipa kipaumbele? Je, ni hofu? Je, ni mashaka? Je, ni wasiwasi? Je, ni dhambi, tamaa za mwili? Je, ni uchawi? Je, ni roho mbaya? Je, ni usengenyaji? Je, ni chuki? Ni kuwaombea wengine mabaya? Ni nini? Maisha yako hapa duniani, ili uweze kutembea na nguvu za Mungu wazi wazi huku ukiziona, ni lazima uwe mtakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kuacha njia zote zisizofaa. Watu wa giza wanapata nguvu zao za giza kupitia kufanya uchafu, lakini watu wa nuru wanapata nguvu zao katika kufanya mambo matakatifu. Kwa hiyo bila kujisafisha, kujiosha, kujitakasa, kama ni mtu wa Mungu, basi unajichelewesha tu na unapoteza muda, kwa sababu hautoweza kuaccess ile nguvu na ule uponyaji na mafanikio unayoyahitaji kwenye ufalme wa mbinguni. Lazima ifikie hatua uanze kuutesa mwili wako na usiogope kuupoteza mwili, na hapo ndipo utaweza kuulinda na Mungu atazidi kujionyesha kwenye maisha yako. Watu wengi hata kufunga masaa 12 hatuwezi. Watu wengi hata kufunga siku moja hatuwezi. Sasa hayo yote yanaonyesha kwamba bado mwili wako una nguvu. Kwa hiyo bila shaka shetani bado ana nguvu kwenye maisha yako. Leo ukiweza kuanza kubadilika, kubadili fikra, kubadili mindset na kuanza kuamini kwamba kama unataka ufalme wa Mungu ni nini ufanye, hapo ndipo utakapojua. Maandiko yameweka wazi kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu si mabaunsa, ila wenye nguvu kiroho. Unaweza kufunga, unaweza kuomba, unaweza kuwa mtakatifu, unaweza kuacha mabaya, unaweza kuishi maisha matakatifu, unaweza kuishi bila stresi, bila hofu na shetani. Maisha yako usipojua kanuni na principles, kila wakati utashangaa unaomba, unakesha, unafanya nini, lakini matokeo ya maisha yako hayaendani na ile kasi ya maombi unayoyaomba kwenye maisha. Yesu Kristo ameweka wazi. Ukisoma Mathayo ameweka wazi kabisa. Amesema ombeni utapata, tafuteni utaona, na bisheni utafunguliwa. Kwa sababu kila ombaye, kila sio kwamba baadhi, amesema kila ombaye huona, kila atafutaye hupata, na abishaye hufunguliwa. Lakini akasemaje? Kwa nini wengine hawapati? Ni kwa sababu tunaomba vibaya ili tuvitumie kwa tamaa zetu. Maisha yako leo, maombi yako kwa Mungu yakiwa hayajabeba tamaa yoyote, nakupa hakika utajibiwa. Watu wengi tunaomba magari, tunaomba nyumba, tunaomba biashara, tunaomba nini, lakini ukiomba nguvu, ukiomba Roho Mtakatifu, ukiomba malaika, ukiomba Mungu akutumie, ukiomba ukuu wa Mungu uonekane kwenye maisha yako, nakupa uhakika, mbona hapa duniani utatawala tu. Kwa mfano, nataka nikuulize kitu kimoja. Nataka nikuulize, kupewa shilingi milioni 1 kesh na kupewa cheki ya bilioni 1 bora nini? Watu wengi bora akimbilie karatasi zile milioni 1 alafu aache karatasi ya cheki. Sasa maisha usipoweza kufanya maamuzi ya kujua ni kipi sahihi kati ya nguvu za utajiri na utajiri, ndio utakapoelewa. Ukiwa na nguvu ya utajiri, utajiri utakujia kwa kirahisi. Lakini ukiwa na utajiri, je, ukiondoka utakuwaje? Unahitaji umkemee shetani aondoke. Lakini kwa nini usiombe malaika? Ili ukiwa na malaika shetani hawezi akaja.
Lakini ukienda kuombewa, ina maana shetani ataondoka, lakini ukirudi kwenye mambo yasiyofaa tena atarudi, atakutesa tena. Lakini ukianza kusoma maandiko matakatifu, ina maana utamuondoa kabisa. Ukifunga utamuondoa kabisa. Lakini kila siku ukiwa unaombewa, ina maana ni sawa unajichelewesha. Ni pale unarudi kwenye mfano wa Yesu Kristo kwamba ni wale watu ambao waliingia, walipandwa mbegu zao kwenye mwamba. Yaani walilipokea neno kwa furaha, lakini kwa sababu walikosa mzizi, walikuja kuangamia na kuteketea. Kwa hiyo leo unapokuwa unaombewa, si vibaya, giza litaondoka, neema ya Mungu itakuokoa. Lakini usipokuwa na misingi, ina maana giza litarudi. Ndio maana yule mama aliyekuwa anazini, Yesu Kristo mwenyewe akamwambiaje? Imani yako imekuponya, umesamehewa dhambi zako, lakini usirudie, kwa sababu ukirudia tena giza litakushambulia. Maisha yako, naamini leo kuna kitu umejifunza ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya kumtafuta Mungu, kutafuta utajiri na kutaka kuwa na nguvu ya kumiliki na kutawala. Kumbuka wewe umeumbika ili utawale na kumiliki, lakini watu hapa duniani wanaomiliki na kutawala ni wale wenye nguvu kubwa isiyoonekana. Kama haufungi, hauombi, hautesi mwili wako na hauko tayari kuacha dhambi na kuwa mtakatifu, hiyo nguvu isahau kuipata. Giza litatawala kwenye maisha yako. Leo mrudie Mungu, mwamini Mungu na kupa uhakika chochote kinawezekana. Tamaa za mwili sio kusema hakuna mtu ambaye hana, lakini lazima uzishinde, kwa sababu usipozishinda shetani hatakuacha wewe ufanikiwe. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.